Vijana wengi huwa na matumaini ya kuajiriwa kufanya kazi ofisini pindi wanapokamilisha masomo yao. Lakini kwa Joshua Amunga ambaye alikamilisha masomo yake ya sekondari, hali ni kinyume. Amunga amekumbatia michezo kama njia ya kujitafutia riziki, ambapo anawakilisha taifa katika mashindano ya dunia ya kunyanyua uzani. Amunga ni mwelekezi wa unyonyaji uzani, kazi ambayo ameifanya kwa muda mrefu, akisema inamwezesha kukimu mahitaji yake. Frederick Muoki anamwangazia kwenye makala ya Kazi ni Kazi.
Hujambo, natumai ubuheri wa afya na karibu katika makala ya juma hili. Kumbuka kwamba wasemao husema talanta ni hela. Hiyo ni kauli ambayo imemchachawiza kijana wa makamo ambaye amekubuhu sana katika tasnia ya unyanyuaji uzani. Nilipata nafasi ya kipekee kusemeza naye, akatueleza safari yake imekuwa vipi, changamoto ambazo amepitia akiendelea kujitafutia riziki. Karibu.
Amunga, a weightlifter from I compete in 66, under 60 category. Nilianza 2020, so my coach ndo aliintroduce to weightlifting and yeah, ilikuwa 2020. So right now I think niko na 6 years in weightlifting. This is my sixth year. Yeah, my coach ndo aliniintroduce na nikakuja kugain interest in it. Mpaka saa hii nasikia tu nimeipenda. Hakuna hustle ingine napiga cause nimemaliza tu high school juzi and right now na prepare kuingia maybe college from maybe next year. So right now hakuna hustle ingine napiga. So saa hii na tu nikingojea kama stories zitakuwa tu sawa. The first world championship ilikuwa in Colombia 2022, the second one 2023 in Riyadh, Saudi Arabia. So this is going to be the third one, Norway. Ni kutrain too hard, so because most people wana train and kufikia place yenye wasee wako kama hao si wenye wamehold ma record sahi si rahisi, so inafaa to train hard because pia mi niko na dream ya siku moja ku hold world record. So most likely challenges inakuanga most likely injuries. Sometimes ukiwa na injury inakuwa hard sana ku train, inakuwa ni ngumu cause hata by the time unakuja ku recover from injury unapata umerudi chini sana. Ile weight ulikuwa na lift huwezi lift tena, inakuwa hard sana. Alafu tena challenge nyingine maybe financially, cause kama mi sahii ni sina hustle ingine, so unapata unafaa kuwa unakula poa, unafaa kuwa kuna vitu mingi unahitaji na zote zinahitaji ukuwe financially stable. So hiyo bado ni challenge nyingine. Nikiangalia from place nilianzia mpaka kufikia saa hii, progress iko, nimejituma na ikanikubali nikaikubali. So kufikia saa hii progress iko kutoka 2020, nikiangalia graph yangu inapanda inapanda, so kufikia saa hii naweza sema niko somewhere.
Kauli ambayo nitakuacha nayo katika makala juma hili ni kwamba ukumbatie tu michezo iwapo una talanta katika fani yoyote ya michezo, manake talanta ni hela. Ni hayo tu kwa sasa, hadi makala yajayo. Usibanduke.